Mpo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah hamdan yuwafi ni'ma wa yukafi mazid. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Amma baada ya kumshukuru Allah na kuzitaka ziada za kheri kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, usikum wa nafsi awalan bitaqwa Allah wa ta'ati. Enye ndugu waumini, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika taa ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu watazamaji wa channel yetu pendwa ya Chadai TV, leo kwa mara ya kwanza kabisa tunakifungua kipindi ambacho kinaitwa Dini na Jamii. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kupitia mafundisho aliopewa na Jibril yanayotoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, alitakwa sisi wanadamu tuishi kwa mfumo, kwa kanuni alizoziandaa mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini cha ajabu, dini na jamii vimekuwa ni vitu viwili tofauti. Kwa hivyo katika kipindi hiki tutakwenda kuchunguza jamii ni namna gani ambavyo inaishi tofauti na dini ilivyofundisha. Kwa tutachunguza madhaifu ya watu, lakini tutawafundisha ni namna gani ambavyo wanatakiwa waishi katika jamii. Katika kipindi cha leo tutaichambua ile hadithi aliyoizungumza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hadithi ambayo inahusiana na mtu kwenda kupiga hodi katika nyumba fulani ya rafiki yake, au hata kama itakuwa si ya rafiki yake. Hebu itazame hodi hii iliyopigwa na huyu bwana.
Hodi. Hodi. Hodi, hodi. Mwenyewe. Hodi. Hodi. Eh? Hapo. Ah. Hodi. Mwenyewe. Mwenyewe, mwenyewe.
Ukiitazama hodi hii ni tofauti na funzo la Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha katika hadithi aliyosema, idha sta'adhana ahadukum, atakapopiga hodi mmoja wenu, thalatha, akapiga hodi mara tatu, falam yu'dhan lahum, na asiitikiwe ile hodi yake, cha kufanya ni nini? Falyarji'u, anatakiwa arejee baada ya kuwa amekwishapiga hodi mara tatu, lakini watu wa nyumba ile hawakuitikia hodi yake, ima kwa kutokuwepo au wako ndani lakini hawajamjibu. Basi itakapotimia idadi ya mara tatu unatakiwa uondoke, na hodi yenyewe inatakiwa ni hodi ambayo ya funzo la Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hebu itazame hodi hii.
كنا ستة على النبع، اجا المحبوب صرنا سبعة، طلب بوسي ما عطيته، قلت له حرام يوم الجمعة، يا عيني قلت له حرام يوم الجمعة.
العساكر دخلوا الدار، خدوني وكووني بالنار، وحبسني السجان على.
Ni hodi ambayo imepigwa mara ya kwanza. Hodi, unakaa kwa pembeni ya mlango kidogo unasubiri, alafu unakuja tena, inapigwa tena hodi, inakuwa ni mara ya pili, anasogea pembeni. Lakini anavyoipiga mara ya tatu, wenye nyumba hawajamuitikia ile hodi yake, anaamua kuondoka. Hilo ndio funzo la Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo wewe ndugu yangu, popote ulipo duniani unayenitazama kupitia chaneli yetu ya Chadai TV, lazima tujue utakapopiga hodi mara tatu alafu wenye mji wasikuitikie hodi yako, basi cha kufanya ni wewe kuondoka na kutokufanya fujo katika miji ya watu. Ndugu mtazamaji wa channel tupendwa hii ya Chadai TV, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.